Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumza kwa habari ya nini? Ya revenge. Tunapozungumza kwa habari ya kisasi ndani ya miungu. Ngoja kwanza, kuna binti mmoja Beni amefika yule msichana. Nimtumie kama case study. Kuna mtu nimeombea Jumamosi. Yeye ana uwezo wa kukaa siku 5 6 hajala chakula. Sasa umweke 5 days up to 6 days hajala nini? Hajala chakula. Anakaa siku 5 6 anakunywa tu maji basi peke yake. Sasa wakati namuombea, nilichokuwa nakisikia ndani yangu ni kisasi. Hii kitu ilinivuruga kwa sababu nasema sasa kisasi, au alichukua mchumba wa mtu nini? Au alidhulumu mtu? Au alifanya nini? Neno kisasi lilinisumbua sana. Kwa nikasema tu kisasi kwa level, na wakati namwombea mimi hata sikuwa najua kwamba halagi siku ngapi? Siku 5 au 6. Hali chakula kabisa. Sio kwamba hana hela ya kula. Hali nini? Hali chakula. Kwa wakati namwombea, kiu ya moyo wangu na haja ya moyo wangu ni Mungu amfungue. Lakini hii kiu niliyokuwa nayo ndani ilikuwa inatamka tu afya mauti, afya mauti, afya mauti. Baadaye nikasikia ndani yangu kisasi, kisasi. Kwa nikaanza kushughulika na kisasi. Kisasi. Kisasi kimesababisha ndani ya nafsi yake kutengenezeka hali ya kutokula nini? Chakula. Masomo kama haya huwa yanahitajika mifano mingi zaidi, kwa sababu kwenye masomo kama haya tunadili na mindset yako, lakini sana nafsi yako iweze kuelewa. Wakati namuombea, akainuka babu. Akainuka nani? Babu. Babu alivyoinuka akasema, na madai yangu ya haki ya kujilipizia kisasi kwa mjukuu wangu. Kwa sababu zipi? Baba yake. Baba yake na nani? Na yule binti baba yake. Can you hear? Unaelewa? Unasikia hiyo? Baba alimess up na baba yake. Unaelewa mpaka hapo eh? Alipomess up na kile kiti cha miungu ambacho baba yake, baba yake ni kuhani kwenye ile madhabahu. Alipo mess up na wao, wale wakatengeneza kisasi. Na hiki kisasi kinatengenezwa kwa ajili ya nani? Ya uzao. Kwa hiyo huyu binti siku 5 siku 6, sio kwamba amefunga anatafuta uso wa Mungu, bali ni madai ya kisasi. Kwa hiyo kisasi ni adhabu. Kisasi ni kitu ambacho unamuumiza mtu kwa ajili ya adhabu. Biblia inasema adui asiyefaa ni adui wa nyumbani kwako. Adui yoyote anaanza ndani ya saiko yako. Adui yoyote anaanza ndani ya saiko yako. Ndio maana Biblia inasema adui wa kwanza ni wa nyumbani kwako. Hata kama kuna adui nje, lakini kapata access kupitia aliyoko karibu na wewe. Sasa kuna watu leo wanateswa na witchcraft, uchawi, wanateswa na manguvu ya bahari, wanateswa na manguvu ya majini, lakini utakuta kilichosababisha kuna adui aliyejificha ndani, ambaye huyo adui aliyejificha ndani Anaweza asionekanike kwa haraka sana, akaonekanika huyu adui wa nje. Naelewa mpaka hapo? Yamkini kila siku tu labda unaombewa, labda uchumi funguka, lakini kuna adui wa nje. Huyu adui wa nje alipoona kwamba una ukuu ndani yako, una potential, alipokuja kuangalia kama kuna makao ya kukutesa, akaja akafunga break. Alipokuja akaangalia, akakuta tayari kuna adui wa ndani. Kuna yeye pia hapo hapo akapata mlango akaingia. Ndio maana siku ambayo nitafanya haya maombi ya kushughulika na kisasi ambacho kipo ndani ya miungu. Kuna watu ambao hamjawahi kupata shida yoyote wakati wa maombi. Utashangaa wakati wa hayo maombi unaanza kupata shida. Kwa nini? Kwa sababu tunagusa adui wa ndani. Na huyu adui wa ndani ambaye anatawala na kufanya kazi kwa njia ya kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, yuko adui wa ndani. I'm telling you, haiwezekani akawa ni Mungu wa kukuweka benchi toka awamu ya kwanza with the same life condition na condition ile ile. Na kuna wengine kwenye maombi anasema, mimi kwenye maombi ya deliverance kwani nina shida gani? Na huyu adui wa ndani anafanya kazi kwa siri sana. Adui wa ndani anafanya kazi, he is very smart, they are very smart. Kwa nini wanafanya kazi kwa siri sana? Kwa sababu wana mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema adui wa kwanza ni wa nyumbani. Maana yake yeye anakujua vizuri na anaijua structure ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ule mfumo wa madhabahu uliotokea familia. Na ninapozungumzia mfumo wa madhabahu ya familia, ninazungumza juu ya mahali ambako familia walikubaliana, wakatengeneza agano na wakatengeneza muundo wa madhabahu kwa kuweka kuhani wa madhabahu, kwa kuchagua watu kuwa makuhani wa madhabahu, na waliochaguliwa kuwa makuhani wa madhabahu wakatengenezewa mfumo wa kurithi. Mfumo wa nini? Mfumo wa nini? Wa kurithi. Madhabahu yoyote ya miungu ina mfumo wa kurithi. Na huu mfumo wa kurithi unafanya kazi kutokana na maelekezo yaliyokwisha kuwekwa kwenye hiyo madhabahu. Na kisasi juu ya madhabahu kinakuja kwa ajili ya kuumiza, na kwa ajili ya kuumiza. Kisasi juu ya madhabahu ya miungu inakuja kwa ajili ya kuumiza. Ndio maana inapokuja kwa habari ya kisasi, it is not everyone can do that. Si kila mtu anaweza akaweka kisasi na kikatokea. Ndio maana Biblia inasemaje? Kisasi ni juu ya nani? Biblia inasema kisasi ni juu ya Mungu, kwa sababu kinapofikia level ya kisasi, kiwango cha kisasi ni level ya miungu au Mungu. Mtu yoyote mwenye kisasi ni lazima nyuma yake kuna utawala wa miungu ambao unamuongoza yeye ajilipizie nini? Kisasi. Kama nyuma yako hakuna madhabahu ya miungu, hauwezi ukawa na moyo wa kufanya kisasi. Unajua, hata kuwa na chuki, kuwa na usuda, Kuwa na husuda, eh? Husda. Oh, Waswahili wanajua vizuri, nasemaje?
Husda.
Husda. Kuwa na husda, kuwa na chuki, fitina, ugomvi, those are sign. Hizo ni ishara ya mtu ambaye ndani ya nafsi yake kumejaa kisasi. Biblia inasema kisasi ni juu ya nani? Kama Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana, maana yake kiwango chochote cha kisasi hakimuhusishi mtu. Ngoja nitolee mfano. Simama Myahudi wangu. Njoo. Njoo bwana mdogo hapo, njoo. Njoo. Okay. This guy is very innocent, si ndio? We assume that. Si ndio, eh? Lakini huyu baba yake, si ndio? Alafu babu. Sawa, eh? Naomba watu wengine watatu. Huyu ni kabibi hapa, sawa? Nataka nikuoneshe kwa nini nilikwambia kisasi nyuma yake lazima pawepo na utawala. Sawa, eh? Lazima pawepo na nini? Na utawala. Huyu ni kijana, huyu baba yake, si ndio? Lakini babu huyu, sawa, eh? Alidhulumu, alifanyaje? Shamba la huyu bibi. Na bibi labda alikuwa ni mjane. Sawa, eh? Bibi alikuwa nani? Mjane. Huyu bibi baada ya kudhulumiwa, baada ya kufanyaje? Ya kudhulumiwa mipaka yake, bibi akasema na Mungu wangu anipiganie katika hilo. Sawa, eh? Maana yake ni nini? Na kisasi cha Mungu kinijibie katika hilo. Sawa, eh? Babu anafurahia, na hakuna kitu ambacho hata Mungu anatuonya tukiheshimu kama mpaka wa ardhi ya mwenzako. Hakuna kitu ambacho Mungu anakiheshimu kama iko kuheshimu mpaka wa ardhi ya mwenzako. Bibi huyu anakufa, babu anafanyaje? Anakufa. Mtoto wa huyu anapambana atafuta hata uwanja wa 20 kwa 15 Dar es Salaam, lakini there is nothing ambacho ana gain. Unakuta ya kwamba akipata pesa akienda kununua kiwanja anadhulumiwa, lakini unakuja unakuta uzao wa huyu unakuja kupoteza maisha kwa sababu ya ugomvi wa nini? Wa ardhi. Kwa sababu gani? Kuna aliyekosewa na yeye hakuwa na uwezo wa kumpiga yule, ila alitamka neno. Alipotamka neno alijivua katika hiyo vita, akamkabidhi Mungu aliyekuwa anamtegemea. Kwa hiyo kama alikuwa anategemea miungu ya kwao, akaikabidhi kwa miungu ya wapi? Kama alikuwa anamtegemea Mungu wa haki, akamkabidhi Mungu wa. Kisasi kinasambaa. Tabia mojawapo ya kisasi ni kusambaa. Kama vile ni matikitiki maji ndio akipandwa anasambaa sambaa vile. Kisasi kinasambaa, lakini kisasi kinaishi. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 43.
Furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatwaa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake. Tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake.
Anasema, anapataka hapa tena, atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Ukiangalia huku juu ni anamwaga damu za visasi. Maana yake ameingiwa na roho ya kisasi ndani yake. Sasa nataka nikuthibitishia ya kwamba kisasi chochote nyuma yake kina backup, na backup ya kisasi chochote ni miungu au Mungu. Na nataka nizungumzie kwa habari ya miungu. Anazungumza kwa habari ya damu kwenye nini? Nchi. Anapozungumza kwa habari ya damu katika nchi, anasema tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Maana yake anazungumzia kafara ya damu. Maana yake vile visasi vya watu damu kumwagika, visasi vya watu kutolewa, maana yake ni visasi vinavyohusisha ardhi. Anaposema nchi, nchi, maana yake anamaanisha ardhi. Na ardhi yoyote maana yake kuna watu wanaoishi, kuna watu wanaoimiliki hiyo ardhi. Na kila familia, kila ukoo unatambulika kwa boma lao. Tunaposema ya kwamba ili ni boma la kina Sembatwa, maana yake pale ni sehemu ya ardhi inayohusisha wakina Sembatwa. Kisasi chochote ambacho kinahusisha miungu ya familia, ndani yake kwenye hiyo miungu waga kuna madai ya damu. Sasa yale madai ya damu yanatekelezwa kwa kafara. Madai ambayo yanakuwepo ndani ya hiyo ardhi yanatekelezwa kwa kafara. Lakini hii kafara inakuja kwa sababu ipi? Kwa sababu ya hiyo ardhi. Behind hiyo damu kuja kwa sababu ya hiyo ardhi kuna visasi. Na panapokuwepo na kisasi, maana yake kuna claim, kuna madai. Kwa hiyo vile visasi, imagine visasi vya watumwa wake, visasi vya maadui zake, na visasi vyote hivi anavyovilipa vinamwaga damu. Na hii damu inakuwa ni damu elekezi ambayo inaelekea kwenye ardhi. Nilikwambia ndani ya hii topic tutagusa miungu kweli kweli, tutagusa damu kweli kweli, damu tutaigusa sana. Nilimwombea mtu mmoja, aliamka tu asubuhi, anasubiria dereva wake amfuate kwenda aende ofisini, akateleza mahali ambako atasopa kuteleza. Yuko na mtoto wake, mtoto wake anasubiri school bus, yeye anasubiri dereva. Alivyoteleza alichubuka tu kwenye mkono. Alichubuka kwenye nini? Mkono. Akasikia kizunguzungu hapo hapo, akazimia. Kwa hiyo mke wake akamwambia, hapana, kuna kitu hakiko sawa, twende kwa mchungaji ukaombewe. Anakuja baada ya ameshazinduka sana, aletwa, yani akuletwa kwangu akiwa amezimia, aletwa kwangu baada ya kuzinduka. Alivyomleta kwa nikajaribu kumuelezea kwa habari ya miungu na nini, naye analetea usomi wake wa darasani, nami na kizungu changu cha kuungaunga hivyo hivyo. Baadaye nikamwambia, can we pray? Akaniambia yes, no, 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 no problem, we can pray, we can pray. Alipigika yule mwanaume. Alipigika. Alipigika. Naposema kupigika, yani aliteseka sana wakati tunamwombea. Afile sehemu ambao alikuwa amefanyaje? Na kwenye mkono wake wa kulia. Sawa? Ambao alikuwa amekongoa kidogo tu. Anapigika huku anapasugua ile sehemu.
Tuna madai, tuna madai. Haya kisasi. Akaachiwa. Listen. Alianguka na aliangukia kwenye ardhi akafanyaje? Sawa? Mauti ilikuwa tayari, na mauti yoyote inayomvaa mtu yoyote unasikia ameanguka ghafla akafa, it was not just only for one day, never. Nisikize kwa makini, mtu yoyote aliyekufa premature death aangukagi tu akafa, hiyo inakuwa ni long process, ni maandalizi ya muda mrefu kwenye ulimwengu wa kiroho, mpaka wale ambao wanataka kumnyamazisha sasa wanapofanikisha, wanapotimiza nini kusudi lao. Alipofunguka akaniambia mke wangu atoke tuongee kidogo. Kwa mke wake akatoka, mke wake yeye akatoka, nikabaki naye wawili. Ndio akaanza kunielezea, anasema haya waga siwezi kumwambia mke wangu kwa sababu ataogopa ndugu zangu. Ndio maana mke wangu anaangalia kila siku tena nyumbani kwenu, mimi nagomaga kwa sababu I know what is kinachoendelea kule. Ardhi ya kwao ilibebeshwa madai ya kisasi cha mtu ambaye alitendewa visivyofaa ndani ya nyumba yao. Unasikia kwa makini hapo? Sasa huyu hiki kisasi kinataka kimtoe yeye kafara kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakutaga kuna zile ajali ambazo zinatokea, unashangaa ajali ni mbaya kweli, lakini aliyekufa labda ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Au unashangaa kwenye barabara zetu hizi kuna eneo ambalo ni maarufu kwa damu kumwagika. Ni maarufu kwa damu kumwagika. Ni nini? Ndani ya ile ardhi kuna madai ya kisasi ambacho iko kisasi ni kinadai kafara. Sasa hiki kisasi kinapoinuka kwa namna hiyo ni kwa sababu kisasi kinaishi na kisasi kina uhai. Usisahau hilo. And I will prove to you kwa nini kisasi kina uhai. Anawaambia hawa, enyi mataifa furahini. Kwa nini wafurahie? Kwa sababu kuna kitu kinajilipizia kisasi. Na hata uwe umeokoka kwa level ipi, kuna vitu kiroho usiposhughulika navyo specific vinakutandika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini kuna kisasi cha damu? Na kwa nini kisasi cha damu kiishi? Ndio maana nawaambiaga mara nyingi, hakunaga vita mbaya kama vita ya miungu. Maimuna tu kakuvaa barabarani kwa sababu tu umevaa heleni. Unajua kuna mapepo namna hiyo eh? Kuna pepo linakuvaa kwa sababu ya mafuta ulopaka. Kuna pepo linakuvaa kwa sababu ya nguo ulovaa ni ya mtumba, na aliyevaa alikuwa na spirit. Umevaa pepo likafanyaje? Kuna pepo linakupata kwa sababu tu wewe upo upo. Yaani upo upo tu. Hizo tukiziambiaga tu kimbia, zinakimbia. Lakini miungu siku zote ina madai, na hakuna madai mabaya ya miungu kama madai yanayohusisha damu. Ndio maana yule binti amekonda. Yuko wapi mwingine? Nimemuona hapa. Yuko wapi tena? Alikuwa anaongea baba Kichaga Jumamosi. Mwembamba hivi amekata nywele, yuko wapi? Jikaze tu mwanangu, njoo hapa, nimekuona. Njoo mwanangu. Ndio wewe, si ndio? Njoo mwanangu. Huyu mwanangu, huu ni mwili wako. Huu ni mwili wako.
Hapana.
Usio mwili wako, si ndio?
Mwili wangu.
Wakati namuombea Jumamosi, Madai waliokuwa nayo ni juu ya damu yake. Ni juu ya nini? Ya damu. Kwa hiyo walichofanya ni wakahakikisha ya kwamba damu yake ifanyaje? Ukienda kupima hospitali unaambiwa juu ya damu yako. Hujawahi kwenda kupima. Lakini ukijiangalia hivi unazidi ku. Wakati namuombea nikasema ongezeko la damu. Damu yake muiachie, damu yake muiachie, damu yake muachie. Wazee wa Kichaga wakasema tuna madai. Tena wanaongea Kichaga ama siaimbe siye. Kwa nini? Wanayo madai ya kisasi, na yoyote mwenye madai hana haki. You have to know this. Yoyote mwenye madai hana haki. Haya ni madai walionayo, wanachakaza huu mwili to this extent. Alafu niambie deliverance is not important. Kuna watu Mungu awalehemu duniani. Watu wako busy kwenye mtandao wana criticize juu ya watu kufunguliwa. Lakini cheki paka mwili wameutengenezea kabisa symptoms, vipele nini vya mtu ambaye damu yake inafanyaje? Inaondoka. Huyu asingekimbilia msalaba. Asingekimbilia msalaba. Ndio unasikia tu mtu amedondoka ghafla amekufa. Nenda mwanangu na unenepe kwa jina la Yesu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Huyu anasema furahini kwa sababu kuna kisasi. Anasema furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatwaa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Kuna watu hapa babu zenu walitoa kafara za watu kupita kawaida, walidhulumu watu, walinyanyasa watu. Hivyo vitu vinatendeka, vinaisha, lakini juu ya ardhi, ardhi huandika kila kinachotendeka cha dhuluma, cha kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia kisasi kinaishi. Tena wale ambao wametokea kwenye uchifu uchifu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wafalme wa Kwanza 21.
Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli.
Endelea.
Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla.
Bwana Yesu asifiwe. Ahabu alikuwa na mke wake anaitwa nani? Yezebeli. Na Yezebeli alikuwa ni mwanamke wa aina yake yani. Na siku hizi kanisa pia linakosea kutafsiri. Wakati mtu anajipamba sana, makeup amevaa, utasikia ana roho ya Yezebeli yule, atakuangusha yule, ana roho ya Yezebeli yule. Yezebeli is a spirit of manipulation, ni roho ya manipulation. Manipulation ni mtu ambaye anakupenda kwa sababu ya jambo. Jambo likiisha haumuoni tena. Lakini Yezebeli alimpenda Ahabu kwa sababu hiyo. Yezebeli ni roho ya chuki, ya ugomvi, ya tamaa. Yezebeli akiwa na mume wake Ahabu, Ahabu anatamani shamba la Naboth. Ahabu anavyotamani shamba la Naboth, Naboth anagoma kumpa mfalme Ahabu shamba. Anavogoma kumpa mfalme shamba, Yezebeli ana roho ya Yezebeli pia ni roho ya ushawishi. Mtu mwenye roho ya Yezebeli ana ushawishi. Wanangu na wasii, singles, don't ever meet with Yezebeli. Hii Yezebeli inamvaa hata mwanaume. Kuna watu wa maneno mazuri ya ushawishi. Unaweza ukasema nilikuwa wapi siku zote kupendwa. Kuna watu wa maneno ya ushawishi. Anaweza akakushawishi mpaka akasema maisha si ndo haya. Yezebeli alikuwa na ushawishi, akamshawishi mume wake, akamwambia kwanza, akamtuliza, wewe ndio mfalme, vyote hivi vya kwako. Akasuka mpango, Naboth akauawa.
Naboth alipouawa, kisasi cha Naboth akakibeba nani? Mungu. Alikibeba nani? Baada ya Mungu kubeba kisasi cha Naboth, kumbuka leo nazungumza kwa habari ya visasi vya damu. Baada ya Mungu kubeba kile kisasi, ni kipi? Naboth ameuawa, damu ya Naboth imemwagika na shamba lake limechukuliwa, ardhi yake ya urithi imechukuliwa. Yamkini unaweza kukuta ya kwamba Naboth hata hakuwa mcha Mungu sana, lakini waliyempa umiliki wa kumiliki lile shamba, babu na mababu, kuna kiwango cha kumcha Mungu walikuwa nacho. Kwa kile kiwango cha kumcha Mungu walichokuwa nacho, ninaamini hata kama Naboth hakuwa amenyoka, kile kiwango kililinda heshima ya ule urithi. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine hapa wana visasi kwa sababu gani? Baba yako alijifanya mimi nitalea hawa watoto wa mdogo wangu wamefariki hawa, nitawalea mimi hawa. Akawadhulumu. Haya, umesomeshwa kwa hela za wajane na yatima. Leo unahangaika na cheti chako, unatafuta kazi kila mahali, subutu, haupati. Unashangaa kila unapofungua gonga mlango, unaomba kazi, ni nini? Ukijiangalia you are innocent, lakini kipo kisasi cha Mungu ambacho kinanyanyuka kwa ajili ya kitu ambacho aliyetenda una nasaba naye. Unashangaa una kazini, unanyanyasika. Kwa nini unanyanyasika? Yamkini baba yako alikaa kwenye nafasi, alikandamiza watu. Ndio maana Mungu akikuheshimu duniani akakupa nafasi, ilinde nafasi, tenda haki, tenda wema, tenda wema, kwa sababu nafasi ukitenda haki na ukitenda wema, kuna mabaya hayataanguka kwa watoto wako. Cheki huyu Naboth. Naboth anakufa, pamoja anakufa, Mungu anainua sauti ya nabii, anamwambia nabii, nenda kwenye nyumba ya Ahabu, pamoja ni mfalme, pamoja mke wake Yezebeli ana roho mbaya, lakini nenda. Nisomee pale sasa uliposomea mwanzo, alipofika kawaje?
Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla.
Iko kisasi kibaya, yani hata ndege haogopi maiti. Na atakayefia kijijini.
Ndege watamla.
Sasa hiyo ni adhabu ambayo inatolewa kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika. Ninaomba unisomee Wafalme wa Pili, tuunganishe na hiyo 9:36.
Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi, kusema, katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Yezreeli, hata wasipate kusema, huyu ni Yezebeli.
Ngoja kwanza, Yezebeli alikuwa na mbwembwe, ngoja tumsome vizuri kwanza. Soma hapa tuone baada alipojipamba, alipoweka makeup, alipoweka nywele zake kuelekea mashariki, aliweka weaving nzuri kuelekea magharibi, sio mashariki, magharibi. Hebu soma mstari wa 30. Yezebeli bwana.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Ona, Yehu anaenda kwa ajili ya kulipa kisasi cha nani? Bwana Yesu asifiwe. Yehu anatumika, anaondoka, anaenda kwenye ule mji, Anapofika Yezebeli anachungulia dirishani. Anapochungulia anasema hapana. Anaweka paka wanja. Maana yake Yezebeli alikuwa anapenda shali. Watu wengi wenye roho ya Yezebeli wanapendaga shali. Wanapenda kuamshaga vilivyolala. Anaweza tu mtu akainuka na ugomvi. Yaani kuna watu wanajua hawapendi hata familia mkae mcheke. Yaani mpa familia mnacheka, anaamsha jambo la miaka 47 iliyopita. Trip hii imekuja kwa ajili ya uponyaji wa nyumba zetu. Ni sababu Mungu ameniambia nyumba zetu nyingi hazijapona na visasi. Ndio maana kuna njia ambazo kwetu hatuoni mkono wake. Yamkini unauona mkono wake, lakini sio kwa kiwango kile. Alipojipaka nini ikatokea? Tumalize.
Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani, ewe Zimri, mwenye kumuua bwana wako?
Anasema je, ni amani? Yehu anapofika tu. Kumbuka Yehu anatumika kwa ajili ya kwenda kulipa nini? Kisasi.
Akainua uso wake kulielekea dirisha akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme.
Angalia, palipo na kisasi pana laana. Kuna familia ambazo zinatembea kwenye laana ya kisasi. Ndio maana anasema mwanamke huyu aliyelaaniwa. Maana yake ni nini? Yehu anaenda kwa ajili, amepakwa mafuta kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Na Yehu maana yake ni nini? Unajua maana ya Yehu? Twende hapo. Kuna kitu nataka nikiseme.
Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake.
Angalia, wanaenda kumzika nani?
Yezebeli.
Yezebeli. Hawaoni kitu, wanaona nini?
Kifuvu na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema.
Wanarudi kuleta habari. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kwenye maisha anayechekaga mwishoni anacheka sana kuliko anayecheka mwanzoni. Waache wakucheke. Yamkini umecheka kidogo, lakini mwishoni utajimwamba fai, utacheka sana. I love this God. Twende hapo mwanangu, Nimalizie hiyo habari. Habari moja tamu sana hii.
Basi wakarudi wakampasha habari,
Anarudi anapaswa habari Yehu pale.
akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi,
Hilo ndio neno la Bwana.
kusema, katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Yezreeli, hata wasipate kusema huyu ni Yezebeli.
Hora kataya basanda. Yehu maana yake Yehova is. Jehovah is. Ndio maana ya Jehu. Wazungu wanaita Jehu, sisi tunaita Yehu. Maana yake Yehova ndiye, ndio maana ya neno Yehu. Yehu anapewa assignment maalum. Anaambiwa Yehu, nenda kanimalizie nani? Yezebeli. Maana yake Yezebeli na mume wake Ahabu walichukua shamba la nani? La Nabothi Myezreeli. Walipochukua lile shamba wakamuua nani? Nabothi. Eliya akapeleka ujumbe akawaambia ya kwamba hakika yenu nyinyi mtakufa, Na watakaokufa mjini, ndege watakula nini? Miili yao. Na watakaokufa kijijini, huko kwenye mashamba. Maana yake nini? Mbwa watachezea miili yao. Inakuwa asubuhi, inakuwa mchana, inapita muda mrefu, wameshajimilikisha lile shamba, wameshajimilikisha lile eneo, wanafurahia kwenye shamba la mizabibu. Tena shamba la mizabibu lilikuwa karibu na ikulu ya mfalme. Anafurahia. Yehu anaondoka. Yehu anaondoka kwa sababu gani? Liko neno la kisasi lililotamkwa na mtumishi wa Bwana. Madhabahu yoyote ina tabia ya kubeba neno la kisasi kwa ajili ya kujilipizia nini? Madhabahu inabeba neno kwa ajili ya kujilipizia kisasi. Anaondoka Yehu, amepakwa mafuta Yehu, ana upako. Yehu anaenda na upako wake, anaenda kutimiza neno lililotamkwa miaka na miaka. Anafika kwa Yezebeli, anamkuta Yezebeli amepaka wanja wote, wanja umejaa kwenye kope, amepaka makeup, ameshonea weaving la human hair, kaliweka pale kichwani, analembua, anakula. Yehu anafika, anamaliza nani? Anamaliza Yezebeli. Yehu anapata wapi nguvu ya kumaliza Yezebeli? Kwa sababu kuna kisasi kilichokuwa na madai ya damu kinyume na ardhi ya Yezebeli. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Unashangaa tu wewe, kila kitu kwenye ardhi kinakufa. Kila unachokifanya kwenye ardhi kinakufa. Kila unachokifanya kwenye ardhi kinakufa. Unashangaa tu wewe, maisha yako yote ni ndege tu. Yaani maisha yako yanaisha kama vile unajua ndege wanadonoa. Yaani unafanya hiki, ndege anakuja anadonoa tap, kinaharibika. Unafanya hiki, anadonoa tap, unaharibika. Unashangaa maisha yako hayana affection. Hayana affection. Hauna affection na maendeleo. Yaani unatafuta maendeleo, lakini maendeleo hayana affection na wewe. Kwa sababu mbwa ana represent rusty spirit. Na rusty spirit sio tu kwenye affection nyingine, mpaka kwenye unashangaa tu yani mtu hana affection na maendeleo. Yaani unashangaa mtu 10,000 inamtoa roho, 10,000 inamuondolea kupata milioni. Unabeba mtu habebeki. Unashangaa mtu anatamani kuwa na gari, lakini gari halina affection na yeye. Maana yake nini? Uchumi wake unapigwa. Hata akijaribu kununua gari, gari haliwezi likamsogelea. Umepigwa. So Biblia inasema ya kwamba, kumbuka Yezebeli alikuwa ni mke wa mfalme. Yehu aliwezaje kuingia kwenye nyumba ya mfalme? Walinzi wa mfalme walikuwa wapi? Kumbuka Yezebeli alikuwa ni malkia, mtemi, analindwa na mashujaa, lakini aliyekuwa anakuja kulipa kisasi aliweza kupita. Kuna saa unashangaa kwenye maisha yako, kadri unavyojizatiti ndivyo vitu vinaharibika, vinakufa. Yaani kadri unavyompenda bebi wako, unajitahidi. Hakuna Valentine ambayo hujawahi kununua box ya zawadi. Asubuhi kama vile dawa dozi kutwa mara tatu. Asubuhi, umeamkaje baby? I wish that day ifike kwa haraka haraka. Yeye hata habari hana. Yezebeli wewe. Kuna kisasi. Nilimwombea mtu mmoja ana miaka 29, lakini sura yake ni kama mama wa miaka 48. Yaani yeye haambiwagi mambo, anaambiwa shikamo. Nini? Wakati namwombea, miungu ikainuka ikasema tuna kisasi na nyumba yao. Kwa sababu gani? Bibi zao Bibi zao walinyanyasa. Kwa hiyo neno likatamkwa, likasema tutaona na uzao wenu kama utaishi katika ubora. Nini kinafanyika? Lisura linawekwa kama sura ya mtu mzima. Una miaka 29 tunakuamkia shikamoo. Haleluya. Ilo ya kisasi kinaweza kikawa sio moja kwa moja kwa ajili ya wewe kufa mapema, lakini kinaweza kikawa ni kisasi cha damu, lakini kinakausha baraka zako. Unafikiri kwa nini Mungu wakati anaamua kusamehe dunia, kwa nini Mungu alisema dawa pekee itakayonipa nguvu ya kwenda kuzimu ili nijilipizie kisasi, nichukue funguo iliyo original? Kwa nini alitumia damu ya Yesu? Alitumia damu ya Yesu ili alipe kisasi kwa ajili ya ardhi, ili aturudishe tena kwenye kutawala na kumiliki katika ardhi. I'm telling you the truth. Nimesoma Biblia sana na ndio maisha yangu na ndio kazi yangu. Hakuna baraka ya mtu yoyote nje ya huu udongo. I have been traveling. Nimezunguka kidogo duniani na nimefanya huduma. Unakuta Mswahili maisha yake ni magumu, unamuombea na yuko ugaibuni, lakini unashangaa babu yake anainuka anasema huyu hatafanikiwa. Unajiuliza yuko ugaibuni lakini babu yuko naye kule, kwa nini? Madai. Wewe uko busy, nitumie ile iPhone yenye macho matatu, na asipokutumia unamkasirikia, ndugu yangu anipendi. Kumbe hata anapokuja likizo ni anasevu kwa muda mrefu. Kuna watu wanaishi nje ya nchi mpaka waje likizo inabidi wakope kule, wana mifumo yao kopa kopa kule. Hakuna kitu ambacho unafikiri kwa nini Yesu wakati anaingia Yerusalemu alipalilia Yerusalemu? Alikuwa analilia ardhi, kwa sababu ardhi ndio inatambulisha watu wa Yerusalemu. Kuna watu ardhi za kwenu zina visasi, zimejaa kafara. Kwa nasuluhisha ndoa moja, mama ni mtemi kuliko mume. Nimesikiliza nikasema, ya masaa matatu tunasikiliza hawa. Nikamwambia tuembu tuombe, tuombe, tuombe. Ninaomba mama anakunja ngumi namna hii. Ni nini? Madai. Madai yapi? Shangazi yake alikufa akiwa anapigwa na mume wake, ni vizazi na vizazi. Na kwa alivyokufa, walipogundua ni hivyo, wao nyumbani kwao wakatangaza wakasema, watakaoolewa mkoa fulani ndoa hazitaishi, na wakikiuka wakienda huko wao ndio watakuwa watawala. Kwa usishangae nyumba nyingine mama ndio mtawala, baba yupo kama bendera, fuata upepo. Nilipokaa kwenye mambo ya deliverance nikajifunza mimi kila kitu nikikisoma hivi kwa haraka. Ndio maana naweza nikakaa na watu ghafla nikavusha. Sio kama ninavusha, siko hapo. Kuna vitu na download. Kwa sababu nimejifunza kila kitu kutafuta faili lake. Ili ujifunze nyuma ya hapa kuna nini. Kwa tunapozungumza kisasi cha damu, maana yake hiki kisasi cha damu hakiendi hewani, kinaenda kwenye ardhi. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa haya maarifa? Nilipoelewa kwa habari ya kisasi miaka 7 iliyopita, nilijifunza kutokubeba watu kwenye moyo wangu. Nilijifunza tu kusema Mungu na kukabidhi wewe. Basi. Kwa Kwa sababu niliona nateseka. Huyu anakukanyaga, anakuwasa na kofi, moyo unajeruhika, napoteza kufanya ibada na Mungu wangu. Nilipojifunza nikasema, Baba, nakukabidhi wewe. Unashangaa unamkabidhi Mungu na uoni matokeo. Baadaye nikajifunza, kumbe sio wote kama Daudi. Daudi alikerwa na mume wake na nani? Na Abigaili. Akataka ammalize, Mungu akamwambia kisasi ni nani? Juu yangu. Mungu alipopiga kisasi, jamaa akachukua Abigaili akafanyaje? Akaondoka naye. Sasa yeye Mungu wa Daudi pale alijibu haraka haraka. Yaani Mungu akampiga nani yule bwana? Alafu Daudi akaondoka na nani? Kuna saa kwenye maisha unaweza ukawa kwenye hali ngumu sana. Na ukafikiri watu wanakuonea, kumbe unaonewa kwa sababu ya claims ambazo zipo. Mtu anapoikabidhi madhabahu yoyote imlipie kisasi, ni sawa na kulipia insurance. Insurance ina faida kama pale ukipata nini? Tatizo. Na vita ya kisasi ni vita ya ndani. Ni vita ya ndani. Ni vita ya ndani. Ni vita ya ndani. Ndio maana wengine baada ya leo utashangaa unaota mauzauza hayo, watu kufa kufa, damu kumwagika mwagika na nini na nini na nini. Lakini hakuna ukombozi kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza kufanyika pasipo damu. Sema asante Yesu kwa neema ulionipa ya kusikiliza hiki ulichonifundisha leo. Ile neema yako iliyo kamilifu ifuatilie miungu ya familia niliyotoka. Ni rehemu nilipojihesabia haki ya kwamba hakuna madai, kumbe sijawahi kugusa kisasi cha damu kinachohusisha ardhi, ardhi ya nyumbani kwetu, ardhi ya familia yetu. Mungu wa haki, ninaibeba familia yangu jinsi ilivyo, jinsi ilivyo, kwa kuwa ulimwengu wa kiroho na vingi na mengi. Nisaidie, nisaidie, sema na moyo wangu niweze kuelewa ni wapi palipo na madai ya damu, ni wapi palipo na madai ya damu ambayo yananifuatilia mpaka leo, yananitengenezea mauti, magonjwa, umasikini, umasikini, mipango kuja na kuondoka, mipango kufa, uzao kuharibika. Palipo na madai ya kisasi, damu ya rehema ifuatilie, damu ya rehema ifuatilie palipo na madai kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, peleleza nafsi yangu, nafsi za ndugu zangu. Ninajua waliokufa siwezi nikawafufua, lakini kuna alama waliiacha juu ya madhabahu. Ile damu yako, ile komeo lako, hata kwa tone, ifuatilie trend ya familia yetu ili tupate rehema.